Katika wakati ambao Mashariki ya Kati bado inatikiswa na athari za vita vya miezi ya hivi karibuni, sauti nzito kutoka Teherani imetikisa tena medani za siasa za kimataifa. Spika wa bunge la Irani, Mohammad Bagher Ghalibaf, ametangaza kwa msisitizo kuwa zama ambazo mataifa ya kigeni yaliweza kuitikisa na kuitisha Irani bila kulipa gharama zimefika mwisho. Kauli hiyo ilitolewa wakati Irani ikiadhimisha kumbukumbu ya kuaga dunia kwa mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, Ruhollah Khomeini, ambaye bado anaonekana na wafuasi wake kama nguzo kuu ya mapinduzi ya mwaka 1979 yaliyobadilisha kabisa historia ya taifa hilo. Katika ujumbe wake, Ghalibaf hakuzungumza kama mwanasiasa wa kawaida. Alizungumza kwa sauti ya taifa linalodai kuwa limetoka katika vita vikali zaidi kuwahi kukabiliana katika miaka ya karibuni. Alisema mapambano ya hivi karibuni dhidi ya Marekani na Israeli yameonyesha wazi kuwa Irani si taifa la kutishwa tena kwa maneno au vitisho vya kijeshi. Kwa mujibu wa Ghalibaf, maadui wa Irani wamegundua kwa macho yao kwamba kila hatua ya uchokozi dhidi ya Teherani sasa inaweza kuzaa majibu makali yenye maumivu na yenye gharama kubwa kuliko walivyowahi kutarajiwa. Na hapa namnukuu, "Enzi ya kutisha Irani bila kubeba matokeo yake imepita," alisema spika huyo. Maneno hayo yalionekana kuwa ujumbe wa moja kwa moja kwa Washington na Tel Aviv ambao kwa muda mrefu zimekuwa katika mgogoro mkali na Teherani kuhusu ushawishi wa kikanda, mpango wa nyuklia wa Irani na makundi yanayoungwa mkono na Irani katika Mashariki ya Kati. Lakini sehemu iliyobeba hisia kali zaidi katika ujumbe huo ilikuwa kumbukumbu ya aliyekuwa kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Ghalibaf alimueleza Khamenei kama shahidi wa taifa ambaye damu yake imekuwa alama ya kuendeleza njia ya Imam Khomeini. Kauli hiyo inakuja miezi michache baada ya Irani kudai kuwa Khamenei aliuawa katika shambulio la anga lililolenga ofisi yake mjini Teherani siku ya kwanza ya shambulizi ya Marekani na Israel yaliyoanza Februari 28 mwaka huu. Kwa miaka mingi Khamenei alikuwa uso wa mamlaka ya juu kabisa nchini Irani. Kila mwaka katika usiku wa maadhimisho ya kifo cha Imamu Khomeini alikuwa akitoa hotuba iliyokuwa ikifuatiliwa kwa makini mamilioni ya watu ndani na nje ya Irani. Hotuba hizo zilikuwa zikiweka mwelekeo wa siasa wa taifa hilo na mara nyingi zilikuwa zikituma ujumbe kwa mataifa ya Magharibi. Sasa baada ya kifo chake, viongozi wa Irani wanaonekana kujaribu kuonyesha kwamba mfumo aliyouongoza bado unasimama imara. Kwa damu yake safi, Shahidi Khamenei alihakikisha mwendelezo wa harakati za Khomeini na akainua zaidi bendera ya heshima, uhuru na mapambano, alisema Ghalibaf. Katika miji mbalimbali ya Irani, maelfu ya wananchi walikusanyika katika shughuli za kumbukumbu za Imamu Khomeini, huku picha za Khomeini na Khamenei zikipeperushwa juu ya majukwaa. Kwa viongozi wa Irani, kumbukumbu hizo hazikuwa tu za kihistoria, zilikuwa pia fursa ya kuonyesha kuwa taifa hilo bado limeshikamana licha ya mashinikizo ya kimataifa na migogoro ya kijeshi. Ghalibaf alisisitiza kwamba mafundisho ya Khomeini yalijenga kizazi kisichokubali kunyenyekea mbele ya nguvu za kigeni. Alisema Wairani wamefundishwa kwamba kujisalimisha mbele ya vitisho ni sawa na kupoteza uhuru wao. Kwa mtazamo wa Teherani, vita vya hivi karibuni vimebadilisha kabisa mizani ya uzuiaji wa kijeshi katika eneo hilo. Viongozi wa Irani wanaamini kuwa majibu yao dhidi ya mashambulizi ya Marekani na Israeli yameonyesha kuwa taifa hilo lina uwezo wa kutumia mbinu mbalimbali za kijeshi na kisiasa kuwalazimisha wapinzani wake kufikiria mara mbili kabla ya kuanzisha mashambulizi mengine. Wakati huo huo, wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona kauli ya Ghalibaf kama sehemu ya kampeni kubwa ya Irani ya kuijenga upya kisiasa na kijeshi baada ya miezi ya mapigano makali. Ni ujumbe unaolenga wananchi wa Irani, washirika wake wa kikanda na pia mahasimu wake wa muda mrefu. Kadri kumbukumbu za vita hivyo zinavyoendelea kuwa hai katika akili za watu wa Irani, Teherani inaonekana kutaka kuonyesha kwamba licha majeraha, hasara na viongozi waliopoteza maisha, taifa hilo halijavunjika moyo. Badala yake, viongozi wake wanadai kuwa limetoka kwenye moto wa vita likiwa na msimamo mkali zaidi kuliko hapo awali. Na hivyo kutoka ukumbi wa bunge la Irani hadi kwenye makaburi ya viongozi wa mapinduzi, ujumbe uliosikika wiki hii ulikuwa mmoja kwa mtazamo wa Teherani: enzi ya vitisho vya bure dhidi ya Irani imefungwa rasmi.